Ya, nafikiri tumekuja kumwaga P Boy kulingana na safari yake. Na
P Boy ni ameondoka.
Mpaka leo imewadia, kwa hiyo sio jambo
Safari njema tu. Na ndio maana tuko hapa tumekuja kumtakia safari njema. Aende salama, Mungu amsaidie afike salama. Sisi tuliobaki.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Make sure na subscribe hapa Baba Lao TV tena wa kikubwa sana dogo. So unajua kitu kubwa inakuwa make sure na unakwambia bila sasa unaweza kupata chakula cha si ndio? Kwani hapa ni kuna Tulu ndio Mr. Sivyo?
Ya.
Watu hapa kwa P Boy brother. Sasa sijui umetegea unaweza kutuambia hapa wana wako hapa sasa hivi unakuangalia sasa hivi unakuja kumwaga tuseme msho watu P Boy hapa.
Ya, nafikiri tumekuja kumwaga P Boy kulingana na safari yake. Na nafikiri bro, wasanii wengi sana lakini sio wote waliofika humo ndani. Lakini mimi namshukuru P Boy kwa sababu aliniheshimu na kuniheshimisha kwa sababu kwamba Tolo ni mtu muhimu kwangu, hawezi kukosa. Kwa hiyo akanipa nafasi ya kuweza kuja hapa. Yes.
Basi toka mara tuambie tu neno la mwisho hapo kuambia tu watu ambao kufika na kipi walikimisi.
Ni kwamba humu ndani tulikuwa na mazungumzo makubwa kuboresha sanaa yetu, lakini pia kumwaga ndugu yetu, lakini pia sisi wasanii, sisi madirector na sanaa hapa kwetu kwamba tumebaki na pengo kubwa, maana tumempoteza pia P Boy ameondoka, nguvu ya sanaa inazidi kupungua. Kwa hiyo tunataka kwamba kama kuna wasanii wengine wajaribu kuwa serious, tujaribu kuchukua nafasi ya P Boy.
Nakubali sana.
Yes.
Nakubali sana kweli dua sana.
Sana brother. Kubali mwanangu.
Kweli kikubwa sana du.
Nashukuru Mungu niko poa.
Yeye kama yeye.
Aweche.
Nakubali sana.
Yeah.
Kweli sana. Basi kama wewe tuseme ndo tunasema ndo kidogo chumi chetu sasa hapa kutoka mbini. Tuseme kama ndo mtu mkubwa, tuseme kama leader wa hapa hivi. Kwa issue ya P Boy Striker brother, una kipi cha kuambia watu sasa hivi?
Nawaambia watu ambao walimjua P Boy, walomsupport na walitusupport pamoja na P Boy, wazidi kutusupporti, maana alikotoka P Boy bado kuna wasanii wengine wamebaki kwa niaba yake. Kwa hiyo hajaacha pengo bado, kwa sababu ametuacha tupo, tutapambana ili kuziba ile nafasi aliyoacha yeye. Kwa hiyo waendelee kutusupporti.
Nakubali sana. Yeye kama yeye Madden, tunajua ni mtu mkubwa sana, mtu mzito sana, kila mtu anamwangalia yeye sasa hivi hapa. Na kwa P Boy kuondoka, tuseme kuna kitu gani zile kupatia hiyo changamoto sana kwenye sanaa, upande wa P Boy, una kitu gani cha kumake watu wajue kama P Boy, hata kama P Boy ametoka, kuna mtu mwingine ameshakava?
Kukava kupo, wasanii wanakuja kila leo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba leo kuna mtu kakava, kwa sababu naamini kuna mahiti yanakuja kuja, lakini kwenye nafasi kama ile aliyokuwa nayo ya kudumu kwenye game muda mwingi hakutawahi kuwa mtu kwa sasa hivi, kwa sababu bado tunaendelea, ila siku zijazo ndo kutapatikana ambaye atakayedumu kama yeye na kuweka ile mizizi ya nini ya kudumu, tuseme kwamba ile kuweka ile nafasi ya mstari wako kusema kwamba sishuki, yani sipo down wala sipo juu. Kwa hiyo ni hata nikiwa kimya nipo, kama sipo, nikiwa sipo nipo, vya hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hajawahi kuwepo sasa hivi. Kwa hiyo tunasubiri kesho, kesho kutwa atapatikana mwingine kama yeye, lakini hajakuwepo mpaka sasa.
Nakubali sana. Yeye Madi kama yeye Madi, una kipi cha kuambia watu sasa hivi ule mwenye akufika? Una kipi cha kumwambia au cha kumkanya?
So kwamba kumkanya ni yeyote ambaye akufika nimpe pongezi pia na nimtakie siku njema, lakini haikuwa kwamba mpaka tufike wote, hapana. Kwa sisi ambao tulifika tumewawakilisha wale ambao hawakufika. Kwa hiyo siwezi sema kwamba ni wakanye, hapana, bali tuko pamoja na sisi kwa niaba yao tumekuja kuwawakilisha na tumekuja kumwaga rafiki yetu, msanii mwenzetu, kaka yetu, legend, vitu kama hivyo. Kwa niaba yao kwa ujumla tuko hapa, ndio maana unatuona mpaka sasa usiku tuko hapa kwa sababu ya wasanii wote ambao hawakufika, tunawakilisha.
Nakubali sana yeye brother.
Yes, asante.
Kweli sana. Wanakupiga story ya yeye brother, yeye Madi ni so hivyo. Kikubwa sana, make sure. Niko na brother Dick, brother Dickson, so hivyo. Wakikubwa sana tupate tusikatane niweke machache sana, so hivyo. Brother vipi?
Safi.
Kibosi. Kweli brother, najua hapa mdogo wako tuseme kidogo ametotoka sasa hivi, na kipi unaweza kuambia tu wana hapa mtoto fulani anakuangalia kutoka Dickson team hapa hivi, unaweza kuambia nini sasa hivi?
Kikubwa ni safari njema tu. Na ndio maana tuko hapa tumekuja kumtakia safari njema. Aende salama, Mungu amsaidie afike salama. Sisi tuliobaki pia tubaki salama.
Nakubali sana. Bebo team sasa hivi tunategemea kitu kikubwa kutoka kwa brother Dickson. Tutegemee ni sasa hivi ama watu wote wanakaa kwa channel ya Bible team, ndio mimi naita mwenyewe hapa kama mtu feki tunaona tunafanyaje sasa hivi?
Sasa hivi watu wategemea watarajie video ambayo nimefanya ya ngoma ambayo nimefanya na Emoda nauliza. Baada ya kusikiza Opa imesha trend sawa, nashukuru Mungu kwa hilo, lakini wategemea video ya nauliza.
Nakubali sana. Yeah. Na neno ya mwisho sasa kuambia mafans wetu wa Baba Lao TV tu hapa.
Na waendelee kusubscribe, kulike na kuchannel ili kuwa kwanza kupata update za TV ya kwetu hii.
Nakubali sana brother wangu. Kakitu kwa walikuwa piga na story na brother Dick, brother Dickson. So bana, na mastaa wengi sasa hivi na mastaa wa nyemo sana, unajua unapata kitu kikubwa sana tukipata mastaa wengi tunakaa nao saa chonjo. Niko na Pana Jackson kwa kizazi kipya.
Wanamuitaga nani? Aseme mwenyewe blaza vipi?
Safi.
Kikubwa.
Sure.
Blaza hapa tu kwa P Boy sasa hivi tunasema tunamuaga ndugu yetu huyu hapa. Lakini una kipi cha kuambia wana ama cha kuambia wadau wako?
Mi kitu cha kwanza niseme ni mshukuru Mungu kwa sababu kwa siku ya leo nilikuwa ni siku nzuri kwa kukutana na wenzangu wasanii, pia kwa ajili ya kuweza kumwaga msanii mwenzetu. Kwa hiyo acha tushukuru.
Jackson kama Jackson kwa sasa kipi sasa hivi tunaangalia caption nyingi za mtandaoni zina nominate yako kubwa na Bella Mimi kwa. Tuache kwanza hiyo issue DM hapo, tuache kwa nyuma sasa hivi. Tuseme sasa hivi hapa kwa hii kitu ushafanya sasa hivi hapa kama siku mbili nyuma hapo na hiki kinatokea kwa P Boy ghafla. Una nini? Au tuseme una kipi cha kuandaa kama Jackson tutajua wewe ni nguli hapa hapa sana hapa kwetu kambeni.
I mean, na mengi ya kuyafanya lazima niyafanye kwa sababu ni kawaida kuyafanya. Ni mengi tu ambayo sitoweza kuyataja, hata nikiyataja sitamaliza.
Naomba tumwage kaka yetu P Boy.
Bwana P-Boy, Mungu akublesi sana, japokuwa umeacha pengo kubwa kwetu, lakini acha Mungu afanye yaliyo yake, na niseme tu lengo lako limetimia. Mungu ni mkubwa kwa kumwezesha kuanzia alivyoanza kusubiri safari hii mpaka leo imewadia. Kwa hiyo sio jambo rahisi. Mungu amsaidie sana huko aendako, asiwasahau wenzie.
Ya usisahau Baba Lao TV kidogo.
Ya Baba Lao TV kama hivyo ni yetu sote na tunaipenda pia. Mashabiki endeleeni kuifuatilia sana Baba Lao TV maana ni yetu sote.
Nakubali sana bro.
Show.
So hivyo kaka. Kidogo sana. Watu tunaishi na wana, tunaishi na wana. So hivyo. Wachi kubwa sana dua, kikubwa sana dua. Wako anapiga picha hapa, nisubiri kidogo, nisubiri kidogo tuishi nao. So hivyo. Wachi kubwa sana naambiaga ni kitu dua sana, kitu poa sana. Inabidi tuangalie wana sana. Tuangalie wana. Basi ndio mtu kubwa na hapa tuna mastawi wengi washapita, lakini tuna bisho wetu tunasema gani? Pesa yetu wa camp. So hivyo dada Miriam. Wacha tuishi naye. So hivyo. Vipi dada?
Poa.
Kibosi.
Yeah.
Umeng'aa sana dada Mariam kama Mariam.
Na uzuri unachangia.
Nakubali. Basi tunasema tunataka tumwigie Kajala, kesi tu tunapiga staili nyeusi kichwani, sio hivyo?
Ndio. Sema nilikuwa sasa hivi nimeshevu, nilikuwa nimevaa wigi. Sasa ndio amenishinda joto.
Nakubali.
Nikaamua kulitoa.
Kambi jao. Si hivyo?
Ndio.
Ya dadangu naangalia watu waangalia juu mpaka chini, sasa tuseme umebrandisha kitu kikubwa sana. Shilingi ngapi hapa tuseme nauli yake ya kuinunua hii hapa?
Yaani nguo kwa hapa kwetu haipo. Nimenunua Dar es Salaam nguo shilingi 50,000. Simple hiyo shilingi 15,000. Pochi 15,000 pia Dar es Salaam, wigi 25,000.
Nakubali sana. Kama 170 na vitu.
Sidhani kama imefika 100.
Haijafika.
Yaani ni kwenye chini ya 100, haijafika 100.
50, 30, 15, 50,
50, 10,000, 15, 25.
115. Imefika.
Kweli?
Ndio hivyo.
Kwa hesabu zako.
Kweli.
Unajua mimi sitaki kudanganya.
Nakubali sana.
Sijui vitu vya milioni ngapi?
Imefika.
I make sense.
Imefika 100.
Asante.
So hivyo. Damaria kadha Damaria. Sasa hivi tuna kitu kikubwa, tuseme tuna msanii wetu ametuacha sasa hivi. Mara kama mara amesema kwa P Boy kututoka, sio kutuacha. Tukisema kutuacha maana atakuwa yupo, lakini bado yupo, lakini tuseme yeye kutuachia sana yetu hapa kwetu nyumbani. Kuna kipi unaweza kuambia watu, unaweza kuambia wana sasa hivi wasiache kufuatilia vitu vya wasanii hapa kambeni?
Kwanza cha kusema ni kwamba P-Boy ni ameondoka, kwamba ameacha pengo kubwa kwa sababu kuna ladha fulani tulikuwa tunaitaka kutoka kwake ya muziki. Atakuja mtu lakini atakuwa sio yeye, atakuwa kama yeye. Na kingine pia amenisurprise sana kwa sababu wasanii wengi wanaondoka nchi ya tatu, wengi hawakusanyi watu, mastaa sijui wasanii hawaiti watu tukaagwa kwa pamoja tukajumuika. Wengi kila mtu akiondoka anaondoka kivyake, utafikiri kama amebaki au sijui ana ugomvi na watu. Lakini hicho alichokifanya P-Boy jamani ni mfano wa kuigwa. Tupige bivu zetu chini, tunapokuwa na shughuli, shida, raha, tushikamane kama hivi. Itapendeza.
Nakubali sana. Damaria sasa hivi tuseme kuna kitu gani kwenye kazi yako sasa hivi watu wanakimisi na watu wanategemea kukiona?
Yaani mimi kwenye kazi zangu watu wanachokimisi sana ni yule pale ninapokuwa napambania haki yangu. Sasa nikicheza kama mke wa mtu, mume wangu ananichiti, napambana kweli kweli. Yaani kuna watu sasa wake wakubwa, watu na ndoa zao sasa ndo mashabiki zangu, kwa sababu hakuna mwanamke anataka ndoa yake ife.
Kweli. Ndio.
Kwa pale napopambania hilo swala, kila mtu anapenda sana.
Kwa tunategemea upiskali wetu. Damaria basi tuambie tu nini kwa mafunzo ya Baba TV wanakuangalia sasa wanasema kama Damaria tusahau.
Bwana mimi nawapenda sana. Wao bila mimi, bila wao, mimi bila wao, mimi sio kitu.
Mimi leo hii nasimama kwenye media hapa kifua mbele, hatua mbele, najigamba kwa sababu nyuma yangu kuna watu ambao hawalali, wanasubiria kila siku ya Jumamosi, Mariam leo ametoa kitu gani? Jamani, mimi mashabiki wa Lao TV nawapenda na wakubali. Msisahau tu na sisi kutufuatilia na pia kutupa big up.
Nakubali sana. Wao nilikuwa na Mariam Kaunju mwana hapa ni pesa letu wa nchi. So hivyo. Wa make sure unaangalia unamtagi kidogo sana Mariam nani hivi kwenye akaunti zetu.
Mariam Amanya.
Nakubali sana. Wa mfuatilia Mariam Amanya. Wewe unampata sana. So hivyo. Wa make sure hapa ni Baba Lao TV tena tukechonjo tuangalie wasanii wetu tunaishi nao. So hivyo Mariam katano kidogo. Kweli nakubali.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.